Kabla sijaendelea, kuna kitu muhimu cha kujifunza. Makafiri wana misbehave, wanafanya sivyo, na ni binadamu, ni viumbe, wana udhaifu. Aliyewaumba anajua udhaifu wa viumbe wake. Wanakosea, anasema hatowasamehe na mazuri yao hayakubali. Mpaka hapo tuko pamoja? Ni viumbe wake hao, hawawezi kumzidi nguvu, hawezi kumchafulia sifa zake, lakini anasema kwa sababu tu ya kuto kumkubali, hata kama kuna mazuri wanayafanya na yeye hatoyatambua, hawalipi. Lakini jengine, the opposite is the case. Hawa waumini wanaomtambua wanatenda mema, kwa mujibu wa maneno yake, na wao hawaepukani na mistake, wanakosea, lakini kaahidi atawasamehe. Hawa wanatenda mema hayakubali na atawaadhibu. Na hawa waumini wanafanya makosa, anasema atawasamehe. Kwa ufahamu wa haraka haraka na akili ya kukurupuka, utaona sasa huyu Mungu wenu vipi, mbona hayuko sawa, anapendelea kumbe. Wengine akiwachunuka tu basi wakikosea anawasamehe, na wengine kumbe wanafanya mazuri anasema atayakataa. Kwa vigezo vipi? Vigezo akaviweka kwenye aya ya 3. Dhalika bi anna alladhina kafaru ittaba'u al-batila wa anna alladhina amanu ittaba'u al-haqqa min rabbihim. Hiyo tu ndo sababu. Makafiri mazuri yao hayakubali na atawaadhibu kwa sababu wamefuata muongozo sio, wanakosea procedure. Hata ukipewa mahesabu ukafundishwa na formula, jawabu ya hesabu hii tumia formula hii utaipata. Ukidharau kufuata formula huwezi kupata correct answer, au sivyo? Kwa hiyo na Allah kaleta jambo lake hapa, mwenendo wake wa maisha, nataka viumbe wangu muishi hivi. Instruction zote katoa, alafu nyinyi mnazidisregard. Mnatumia akili zenu za kuzaliwa mkabuni mambo ya ajabu ajabu. Hataki ubunifu wenu wakati la kwake lipo mmelikataa. Mtakavyobuni nyinyi mkasema hii mwenyewe Mungu atapenda, na yeye anasema hataki. Makafiri hayakubaliwi mambo yao kwa sababu ittaba'ul batila, wamefuata muongozo batili. Batili huwa ni kitu sio sahihi, si halali. Sasa wewe unashikilia kitu sio sahihi na si halali, yote utakayoyafanya kwa misingi hiyo hayawezi kuwa yamekubaliwa. Tatizo liko hapo. Kafiri kaambiwa sitaki yaabudiwe yoyote, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Muongozo sawa sawa umenyooka upo, lakini anasema mimi sitambui, sipelekeshwi, sikubali kuendeshwa, nina akili yangu timamu. Hiyo akili unaosema yako we ulikuja nayo hapa duniani? Si umekuja we huna akili, huna uwezo, huna mali, huna elimu, huna chochote, vyote unahudumiwa. Umeumbiwa mwili tumboni kwa mama, ukawekwa moyo. Tangu siku ulipopewa roho, moyo unapiga, unafanya kazi. Na umezaliwa ukaja duniani, unaendelea na kufanya kazi. Ukisita kwa dakika moja tu, we huna uhai. Gharama za uendeshaji huduma hiyo hulipi chochote, bado unakuwa jeuri. Sasa yule anayekuhudumia kwa gharama kubwa kama hizo afanyeje? Umepewa macho na masikio, alafu bado unayatumia vibaya. Na ungeambiwa ulipie kodi ya hivyo vitu, wengi tungeshindwa. Uongo kweli? Ulipie kodi ya matumizi ya macho yako, masikio yako, moyo wako, ubongo wako.
Unahudumiwa kwa gharama kubwa, alafu bado unakuwa jeuri. Unasema ninayopangiwa sitaki, nitafata ya kupanga mwenyewe. Na mpangaji uliyemkatalia ya kwake anasema na yako hayakubali. Hiyo ndo sababu kafiri hapati thawabu kwenye mazuri anayoyafanya, na ataadhibiwa kwa sababu ya makosa yake. Lakini muumini, walladhina amanu wa amilu salihati, walioamini na imani yao wakaitia kwenye utekelezaji, wakafanya mema. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, na wakayaamini aliyoteremshiwa Muhammad, wa huwa alhaqu min rabbihim. Allah akathibitisha Muhammad ni mtume wake na maagizo anayowahubiria kayatoa yeye, kamtuma kwenu. Kwa hiyo ukijifanya una akili ukasema Mola wangu ninamkubali, sina mashaka naye, nitasikiliza maagizo yake, nitatekeleza mazuri atakayoyapenda, lakini simfuati Muhammad, Muhammad simtambui. Na wewe ndo huyo huyo katika kafiri, umekataa ambacho Allah amekifanya na akasisitiza kiheshimiwe. Kwa hiyo lazima ili muumini awe yuko sawa, mambo yake ya kiimani ayafanye kwa utaratibu atakaofundisha mtume aliyetumwa. Ukisema simkubali Muhammad, lakini mazuri nitayafanya kwa ajili ya Mola wangu, huo unakuwa ni ubunifu wako wewe, na huna uwezo wa kubuni jambo ukasema hili Mungu mwenyewe atalipenda, zuri tu nimebuni. Hataki ubunifu wako, anataka ufate utaratibu wake. Tukasema ujitambue, wewe uko wapi, unaishije, mambo yako unaendesha kwa misingi gani, kwa taratibu gani? Walioamini kumwamini muumba wao wakayakubali aliyoteremshiwa Muhammad ambayo ni haki kutoka kwa Mola wao, na yale yaliyoteremshwa kutoka kwa Mola wao wakayatekeleza kwa vitendo, kafara anhum sayiatihim, Mola wao atawasamehe makosa yao, kwa sababu nobody is perfect. Hakuna mtu ambaye kanyooka kama malaika hakosei. Hata wenye elimu wacha Mungu wema watakuwa wanafanya makosa sometimes, lakini wenye kukosea wamepewa maelekezo. Ukijisikia umekosea, njia ya kusawazisha makosa yako ni hii. Kuna aya nyingi kwenye Qur'ani zinatufahamisha tusivunjike moyo na tusikate tamaa tukikosea kwenye misingi ya imani. Mojawapo iko kwenye Suratu Zumar. Allah amesema kumwambia mtume wake, na sio agizo ambalo mtume kapewa atufikishie, ni tamko la Allah mwenyewe binafsi.